Zilikuwa ni siku 8 zenye majonzi, uoga na wasiwasi kwa jamaa, ndugu na marafiki wa Samuel Gitau Munene, mjumbe wa wadi ya Juja. Maombi yao hatimaye yalijibiwa Jumapili usiku.
He was found at Kinungi. As of now, he is being treated. He is in stable condition. Otherwise, investigation will continue to find out the perpetrators.
The car stopped somewhere on the roadside. I think the guys wanted to buy something, and this guy felt that it was a time to run, and he kicked off the boot and he jumped out. And yes, then the next thing is we were called to go and rescue him. That's what we have done.
Kisa na maana ya kutoweka kwa Gitau bado haijabainika.
Tuko na furaha sana kumuona kwa sababu kwa hizo siku 8 tumekuwa tukilia, tumekuwa na shida, tumekuwa tukiuliza, kila siku hatukuwa tunajua vile tutasema.
He's very weak. He's been in a car for a long time, and we don't know why. We'll find out. So really there's nothing much to say, just to thank God and the people of that Ihumbi village, Good Samaritans, people who just picked him from the roadside and took him to the house, gave him something to eat and stabilized him.
Aidha, licha ya viongozi kufurahikia kupatikana kwa Gitau, kizungumkuti sasa ni vipi wawakilishi wa bunge za kaunti watahakikishiwa usalama wao. Alex Kubasu, Citizen Nipashe.